Mhm. Niambia haraka haraka bwana. Mambo kwa kwake za watu hapa. Mambo ya zamani sije tukarudisha tena hapa.
Nimekuita Mzee Toboa, nimeshindwa kuvumilia. Yaani kukaa na kitu hapa siwezi, nimechoka. Mtoto mpaka rafiki ya umri ule ni mkubwa. Nitavumilia, nitaweka siri mpaka lini? Mimi ninataka nimwambie. Eh?
Mama Sabina utakosea, utakosea. Kumbuka yule ni mumeo wa ndoa. Sio wala tule pale. Wewe yule akija kujua kama yule mtoto sio wa kwake, mtoto wangu mimi. Wewe unafikiri hali itakuwaje mtaani hapa?
Ehe, na hii mimi siri nitaka nayo mpaka lini?
Ikifika muda mimi nitakwambia.
Ah ah. Mimi naona ninachelewa. Sababu yule mtoto kuna vitu anakosa kwako. Eh? Alafu yule baba mtu anamhudumia lakini sio mtoto wake. Eh?
Mimi Sabina najua mwanangu. Najua mwanangu huyu haina shaka, lakini muda wa kujua Sabina bado kwanza. Sabina atajua na huyu mwenyewe huyu atajua vile vile, lakini usiwaambie sasa hivi. Utatafuta matatizo.
Mimi yani nikiona yani mimi nitamwambia bwana.
Usimwambie bwana, wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi mpaka utoke amri kutoka kwangu mimi. Huyo.
Oh, ntimbulie kumeingia ntume.
Sawa, mimi kama Timbulege ndio ndani, lakini mimi nasema hivi.
Asalamu alaykum bwana.
Tuheshimiane, tulia wewe. Nakwambia kaa wewe umeamka na mke wangu mimi. Kaa hivyo. Nakuuliza mke kwa nani?
Mkeka wa kwetu.
Wa kwetu. Mimi ulimwekalia siku hata siku moja. Unasema mkeka wa nani? Wa wageni. Mgeni tu huyu.
Mimi nimekuja kutembelea majirani.
Utembele jana unajulani wewe?
Sija kukuta.
Wewe unajua, sikiliza wewe. Unasikia wewe, mimi nakuheshimu.
Lakini mtu wangu huyu si mgeni.
Mgeni huyu, mgeni huyu, mgeni huyu. Huyu mgeni mwenyeji huyu. Na wewe kama ukitaka kwa mgeni rasmi ungenifuata mimi. Mimi ndio mwana mwenzio. Unakaa na chuma changu, mke wangu Lazizi una. Yaani wewe mimi nikitoka basi unajifunza unajibaka. Sasa nakwambia hivi. Nyanyuka.
Eh?
Mtu wangu.
Toka wewe. Kimya, toka. Toka bwana mzee mwenzangu,
Ah ah.
ondoka, ondoka.
Basi ameisha bwana.
Ondoka, ondoka.
Ya maisha si naondoka.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Naondoka. Naondoka bwana.
Ondoka, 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 toka.
Basi bwana. Basi naondoka.
Ya, wapi mimi nakuona hivyo utakula bakora hapa nakwambia.
Ah ah, basi basi.
Nakwambia kabisa usichefue.
Bwana basi bwana.
Ondoka.
Bwana basi bwana.
Wewe. Na wewe nyumbani. Ndani hadi kelele. Ndani. Guluguja.
Ndio kaka.
Mimi nasafiri.
Ndio.
Sawa bwana.
Sawa.
Siku zote ninapopata safari mimi nakuachia majukumu wewe.
Kabisa.
Mdogo wangu bwana Guluguja, unaelewa kini?
Nakuelewa vizuri sana.
Tuko pamoja kaka?
Kabisa kabisa.
Sasa miaka yote mimi nikitoka mimi nakupa majukumu
Kabisa.
ya kuangalia nyumba yako hapa.
Ndio.
Wewe mwenyewe ni shemeji yako na hali kadhalika na watoto.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Kweli kabisa.
Lakini sasa hivi majukumu yatakuwa yamezidi. Yamezidi kwa sababu shemeji yako ameleta balaa hapa kwa mimi. Na balaa hii ameleta mtu aliyoleta zaidi mtu mmoja tu Toboa, unamjua?
Aha. Kama namuona mzee Toboa.
Unamwona?
Aswa.
Yule Toboa nakuagiza wewe Guluguja. Akija hapa kama mimi sipo, shingo yake ile, chukua upanga, shingo yake mali yako.
Ah, imeisha hiyo.
Na ni kama umekamata huko wapi polisi wapi? Mimi nakuja hapa nakutoa kwa uwezo.
Subiri, subiri kwanza kaka. Yaani yule kabla sijamchinja, wala sijachukua uamuzi wote.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza namlegeza. Anapigwa jebu, anapigwa laiti, afu anatulizwa.
Ndio. Okay.
Yaani anapigwa maigari, anapigwa maashi mpaka analainika.
Unanipa matumaini lakini analanika.
Ehe, mpaka analainika. Afu akishalainika, mimi najua jinsi gani ya kumfanya sasa.
Msikiliza Guluguja. Mtu mwingi mnamuona yule pande la mtu yule na mtu mzima, lakini anaweza kukuzidi wewe kwa sababu anaweza kulegeza wewe.
Ndio.
Wewe sababu wewe tabu mlevi. Unakuja sana pombe utalegea wewe sasa atakulegeza mwisho wake anazidi kuharibu ndani mwa nyumba.
Mimi yule aniambi, yule mimi kaka niambi chochote yule. Tena mimi nakwambiaje? Kuanzia kesho naanza kufanya mazoezi mradi nijaze kidari. Kuna mabausa fulani wanakaa katika makasino makubwa, wengine wale kama mtu akikopa mikopo akishindwa kulipa wanatoa vitu nje.
Ndio.
Nataka niwe kidari, niwe mbavu. Basi ndo balaa litakalomkuta mzee Toboa.
Hapa mdogo wangu unanipa matumaini kweli hapo wewe.
Akanyage aone hapa. Akanyage aone hapa.
Sasa.
Mtatajua mimi guruguja au mjusi kafiri.
Mimi umo umo. Yes.
Ah, vipi baba?
Safi, shikamoo.
Marahaba za siku mwanangu.
Salama tu, sijui za hapa.
Namshukuru Mungu. Niambie mwanangu.
Asante. Nitoka toka huko kwenye mizunguko yangu ama nikasema ngoja nije Kusalimia kidogo. Nasema ukistaajabu ya Musa basi ya Firauni utayaona. Sasa mama, kuna jambo kidogo yani hapa sielewi, najiuliza mimi, majibu najipa mwenyewe, muda mwingine sipati. Kwani nyie na kina baba Sabina mmetofautiana nini au mmegombana kitu gani? Maanake mimi bana, huko kwenye mizunguko yangu nilivyopita, nimemkuta baba Sabina na mzee Toboa wamekunjana, wameshikana. Huyu mzee ana hasira, akachukua fimbo kama anataka kumchapa mzee mwenzie. Nikasema kuna kitu gani kimetokea? Sasa mimi nilikuwa kwa mbali, sikutaka kusogea pale, maanake kujua kuna nini kinachoendelea. Lakini mzee kakasirika, baba Sabina kakasirika kwelikweli. Huenda kwa kuna tatizo bwana, ndio maana mimi
Yaani unajua baba, ndio maana unavyonielezea tu mimi nimetulia tu, nimemamaki. Sisi hatuna ugomvi na ile familia mwanangu. Ile familia sisi ni family friend ninavyokuambia. Yule mama Sabina yule ni rafiki yangu, tunakutana tunasalimiana vizuri. Huyo baba Sabina mwenyewe na mume wangu pia ni marafiki wa muda mrefu. Eh? Huyo Sabina mwenyewe anakuja mpaka hapa nyumbani. Sasa unavyoniambia kwamba amegombana. Hiyo mimi sipati picha. Au baba itakuwa umekosea.
Hapana, macho yangu haya mawili yamemuona yule mzee na mzee mwenzio. Yule mzee mwenyewe, yani mzee na mzee mwenzio ndo walikuwa wanatupiana maneno, kamshikia fimbo baba Sabina na mzee Toboa ndo walikuwa wanarushiana maneno. Sasa kama hujui basi sije bwana, bahati mbaya mkapishana maneno, akasema fulani. Yaani mimi nikuja tu kukupa kama tahadhari kama kutatokea chochote, lakini mimi nilikuwa nishakufikishia ujumbe.
Nashukuru baba kwa ujumbe. Nashukuru pia kwa taarifa. Ila kama kutakuwa kuna shida ataniambia. Lakini mimi ninavyojua ile familia na sisi hatuna ugomvi kabisa. Wala hatuna shida yote.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikuache. Mimi nilikuwa napita tu, nimekuja kusalimia na mimi naenda zangu.
Haya, maana Sabina hapa anakuja. Mama yake hapa tunaongea vizuri, tunasalimiana vizuri. Sasa sijui tena shida ni nini. Basi kama kuna shida baba mimi nitajua tu.
Haya basi ya Ngoswe, mwachie Ngoswe.
Haya mwanangu, karibu baba.
Haya.
Bwana wewe, hebu niambie una shida gani na Baba Sabina au magombea nini?
Kwani vipi?
Nauliza maana nimesikia jana kakufukuza vibaya, kakutia aibu pale barazani kwake na fimbo.
Ni kweli alokuambia hajakosea, kwa sababu mimi nilipita pale madhumuni ya kwenda kuwasalimia. Yeye sijamkuta. Nimemuuliza nikaambiwa hayupo. Basi mkewe kanitolea mkeka pale, tumekaa tunaongea. Mara si ndo karudi huko. Rudi anamgomeza mkewe. Wewe umesema mkeka wa wageni, huyu mgeni huyu. Nakwambia ondoka bwana. Mimi kama sipo onekana mke wangu hapa nje, sijui gani. Tena nje barazani pale na watu wanapita. Sasa bora hata kama ingenikuta labda niko uani au niko sehemu nyingine yoyote ile ya faraha, ungesema labda huyu labda alikuwa na nia mbaya. Barazani pale. Basi na bwana akanambia ninyanyuke. Nilishangaa, mimi ninyanyuke? Anambia ndio, nakwambia ondoka bwana. Akakunguta uko na ule mkeka ule, utafikiri labda anakunguta takataka gani sijui. Nikaondoka. Kwa hiyo nikaona ili jambo mimi kukuhadisia wewe nitakuwa nimehadisia nusu nusu. Nikwambie yule mtu kafanya vile kwa sababu kalewa. Nikwambie kama vile labda kafuta. Nikwambie labda anakisha. Nikaona bora niliache tu lipite. Lakini nilikuwa na hakika kwamba watu wataona. Wewe kakwambia nani?
Mimi nimesikia tu mitaani watu wanakiongelea, sio umepigwa, umefukuzwa, sio umefanywaje. Mimi nikashangaa sana. Nikasema jamani, si rafiki yako yule lakini.
Yule kama bangi basi itamtoka hiyo bangi, atarudi katika kawaida. Au kama ndio pombe itamtoka. Lakini kama ndio kichaa na Mwanza, kama si kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, muda wote yule. Makopo anamuhusu yule ataokota. Sio akili za kawaida zile mke wangu. Lakini haya.
Jua linawaka. Maana kutoka park stand tu mpaka hapa hoi.
Alafu mama, nilisikia mzozo kati yako wewe na baba. Kwani shida nini?
We baba yako utamweza? Baba yako ana wivu. Yaani utu uzima kama ule bado mimi ananionea wivu. Nilikuwa nimekaa pale natoboa. Yeye sijui katoka huko kalapoka huko katukuta pale. Wewe maneno yaliyonitoka.
Wewe mimi umeniambia mkeka huu wa wageni. Sasa huyu alokaa hapa mgeni. Toka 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 toka. Kwa nini nisimame huku chochoroni nikae huku chochoroni? Wewe si mgeni huyu, mimi ninaongea naye tu. Unaongea na nini? Toka. Baba yule kanyamuka yule, nakwambia kaondoka baba nsitarabu kama yule. Eh? Kweli aliyofanya baba yako mazuri.
Baba naye afu kutizama saizi ni anasafiri. Si kama anajitilia nuksi katika safari yake.
Hilo alijui. Maana angekuwa anajua wala singefanya haya ya ujinga haya.
Alafu sasa yule mzee ukiangalia hapa ni majirani, pili anavyonipenda yule baba yule. Yaani ananichukulia kama mwanae kabisa. Yeye anafanya mambo haya kweli mama?
Alafu na lingine. Sio kusema kugoma liko kugoma pale ameisha pale, amemwacha maagizo babako mdogo. Akinkuta tobo hapa mkata hata mapanga. Si uwaje huo?
Ah, baba naye amezidi bwana. Ah, leo hii baba anafanya mambo kama hayo. Afu sisi hapa ni majirani.
Basi mwanangu, kama ulisikia zogo, zogo ndio hiyo. Babako antaki toboa aje hapa. Antaki kabisa.
Huo mtihani mama.
Haya tuwe tukafike bwana, tujue tunafanyaje.
Ah, tuondoke. Hivi Mogela, ni unanipenda kweli ama unanitania?
Sabina mpenzi wangu, unataka nikueleze vipi ili uamini kwamba nakupenda? Na unajua fika kwamba mimi sina mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe hapo Sabina. Wewe ndo mpenzi wangu na wewe ndo kila kitu nakuhitaji katika maisha yangu. Sasa inakuwaje unaniuliza kwamba eti ninakupenda kweli au nakutania?
Hayo ndo maneno yako. Kila siku Sabina nakupenda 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 nakupenda, ila katika swala la barua umelikalia kimya mpaka leo.
Sasa Sabina mpenzi wangu, unajua wahenga walivyosema kwamba mambo mazuri hayataki haraka, walikuwa wanamaanisha katika hili. Na isitoshe kwamba hili ni jambo la heri. Siwezi nikakurupuka tu mimi nikaja eti nikatoa barua. Kwa hiyo kiukweli mimi nakupenda, tena nakupenda sana, na lazima nitakuoa, na nakuahidi nitaleta barua kwenu.
Ndo naona ushaleta tayari. Na leo kilichokuleta hapa umesikia kama baba hayupo tu amesafiri. Ndio maana ukaleta miguu yako hapa. Na laiti angekuwepo sijui kama ningekuona.
Hapana, sina maana hiyo. Mimi nimekuja kwa sababu nimekumisi mpenzi wangu, na nikikumisi mara nyingi huwa nakuja nikuone. Mimi nakupenda sana Sabina. Hayo yote yanakujaje?
Umenimisi. Ukinimisi ndo unakuja. Ila katika mambo tunaongea katika masuala ya barua najifanya kuyapotezea.
Yaani sijui hata nikueleze vipi ili uniamini. Ila kiukweli mimi nakupenda sana. Na nimekuahidi mimi nitakuoa, nitaleta barua kwenu.
Haya sawa, utaleta. Babako umeongea naye?
Na ndio maana nikakwambia kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Nikiwa na maana kwamba hata baba yangu mwenyewe sijamueleza hili swala. Kwa hiyo inabidi nikae chini na mzazi wangu nimueleze kwamba anahitaji kumuoa binti anaitwa Sabina. Na kama unavyojua katika tamaduni zetu za Kiafrika kwamba mzazi ndo anashughulikia masuala yote ya ndoa. Kwa hiyo labda nikuahidi tu mpenzi wangu, mimi nitakaa na baba chini, tutaliongea hili swala na tutaleta barua kwenu, sawa?
Basi haya.
Cheka basi kidogo bwana. Toto.
Kwa unaniahidi?
Unajua nakuahidi mpenzi wangu, yaani nakupenda sana. Alafu nikwambie kitu, yaani ukitabasamu mwenyewe najisikia burudani moyoni mwangu.
Nakupenda sana Mogela.
Kweli.
Nakusubiri wewe tu uje nyumbani.
Yaani ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani wewe ndo mama la mama. Yaani sijui itakuwaje hiyo siku kwa kweli. Da, basi sawa bwana. Unajua tena kumekucha hizi harakati harakati nini na bado kweupe, wanasema biashara mchana jioni mahesabu. Acha mimi nikahangaike hangaike kidogo, sawa?
Basi tena ukienda huko ndo umeenda moja kwa moja nisikuone.
Utaniona bwana, ondoa wasiwasi, sawa? Nakupenda.
Shemeji bwana dijitali, dunia imebadilika. Nilikwenda kufua bondeni kule kwa mzee Yusufu. Chini kule mferejini, nikasema leo na hamu ya kufua bondeni tu nikumbuke zilipendwa kama zamani.
Basi nilichokuitia shemeji sio hicho.
Sikilize basi kwanza, nisikilize basi tatizo lako shemeji, wewe mkaidi.
Wewe
Basi baada ya kufika kule bwawani kule, nikawa nasikia chura. Madi nikasema chura mmoja, vyura. Kwanza natoka juu kabisa huku nasikia rero. Nikapita nikasikia kimya.
Baada hapo nyuma nikasikia mmoja anamuuliza mwenzie, Mr. John, yes, wamekukanyaga? No. No, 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 no. Nikaona toba.
Sasa shemeji, huyu aliokuwa anasema no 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 nani?
Ni chula hao.
Chula?
Ya, chula anaongea Kiingereza.
Hivi shemeji wewe umevuta goso?
Nikaona bwana nibaki na Kiswahili changu mie.
Maana goso la mchana huu linavuruga kichwa. Wewe toka lini chula onge Kiingereza? Eti no no kweli?
Sio ya kuambiwa, mimi mwenyewe nimeona na kusikia.
Sasa shemeji, nilichokuitia sio hicho. Shemeji wewe mkubwa, mkulumene sasa hivi. Yaani sio upelekeshwe pelekeshwe tu na mtu. Au ushikilie akili ya mtu, hakuna. Wewe una maamuzi yako. Nimesikia shemeji nini kaka yako alivyotoka hapa amekuachia maagizo. Kusema ukimkuta toboa ukate mapanga. Wewe swala hili umelikubali au hujalikubali?
Ili swala mimi hata sijui. Sijui nimekubali, sijui nimekataa, hata sijui. Maana mpaka sasa hivi mwenyewe sijielewa jinsia gani. Sijui kikeni, sijui kiumeni, sijui mbigalo, sijui kolo. Sijui noni hino.
Che. Sasa usipojielewa wewe atakuelewa nani? Wewe mwenyewe hujielewi. Nani atakaye kuelewa wewe? Ngoja nikwambie kitu shemeji. Wewe ukinkata mapanga toboa, utakaye kula hasara wewe. Sababu wewe ndio utaenda jela, utaenda kufungwa. Na kaka yako utamuona ngo haji. Haya leo umenkata mapanga baba wa watu yule msitarabu ana akili timamu, wewe umenkata mapanga bila sababu. Eh? Yeye amesafiri, wewe umeenda jela. Hivi unajua kula hakuna raha. Tabu ya jela wewe unaijua. Kulala unalala chini, kula unakula humo humo, kukunywa unakunywa humo humo, kukojoa mkojo unakojoa humo humo. Sasa afadhali yote hayo. Ikifika saa 12 kunguni wanavoporomoka juu kuja kula chakula chenu nyinyi. Yaani sio kusema chakula unachokula wewe, mwili wako.
Lakini shemeji, mbona sikia mtoto wa Mbonde kaenda jela karudi mnene?
Sasa unene wa sawa sawa ule. Kuvimba kule kunguni. Sababu kule kuna kunguni, kuna chawa wamejaa kule. Sasa mimi ninachokushauri, achana na mambo hayo. Usiasikilize kabisa akili ya kaka yako. Yule sasa hivi amevurugwa. Sababu kama umri kama ule bado ananifanyia mimi wivu kweli. Alafu amfanyie wivu basi mtu ambaye hajui, yule anajua, yule jirani yetu. Kama anakuja hapa sana kuja tu kutembea.
Lakini sasa shemeji, mimi kama unanipa chochote kitu udambu udambu, furushi. Kama unanipa kidogo, unaniwezesha, mimi sisemi.
Kwa sasa hapo tena umefunga biashara.
Yeah, sisemi na wala sichukui hatua yoyote. Simpigi mtu panga wala simshikii mtu panga. Ukinipa chochote kitu, nabaki kwa siri yangu.
Sasa mimi shemeji, mimi na wewe wala tugombani wala tuzoeleani. Wewe kama unachotaka hela goso tu, mimi nitakupa. Lakini usimwambie kaka yako na hayo mambo aliyokuambia kaka yako usiyafanye.
Yaani hapo ndipo ninapopendea shemeji yangu. Mimi nakwambiaje, Toboa ni mtu mmoja mzuri sana.
Ndiyo.
Tena ni mtu safi kabisa. Ana shida na mtu yoyote. Mimi nasema aje masaa 24. Aje tu.
Haya shemeji bwana.
Mimi mwenzio. Sichukui uamuzi wowote. Na mwendo mimi kujisemea wadigo.
Haya shemeji.
Haya.
Yaani mashemeji kama hawa mbona raha. Hapo ukiwa na 500 tu ya goso asemi kwa kaka yake. Sawa sawa.
Ma, nasikia vicheko tu huko ndani. Kuliko
Yaani nakwambia nimecheka, nimefurahi. Si unajua babako mdogo akija hapa, maneno mengi hayaishi. Utafikiri anakanda nini mdomoni mle nini tumboni, maneno tu yanatoka yanatoka, basi unajikuta mtu unacheka tu. Hata kama ulikuwa na mawazo yako unacheka.
Alikuwa kashaonja nini?
Aonje wapi? Hakuna. Mimi kwanza mwanza alivyofika nikasema kila nikimwangalia anavyoongea nikasema tume huyu leo amekunywa mchana mchana. Lakini kila nikimsikilizia puani hivi nikinusa, hanuki pombe wala goso, nikasema huyu mzima. Lakini alifurahi tu mwenyewe, aliamua tu kuja kufurahi basi. Jua kali kama hili.
Jua kali ile sasa unamkuta yuko moto.
Haki ya Mungu.
Ila lakini mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu gani?
Mama, mimi nimepata mchumba.
Mwanangu, usitake mimi sasa hivi nikaruka wazimu. Eh? Asante Mungu. Unajua mtoto wako akileta mchumba ni heshima. Yaani mtoto wako wa kike akileta mchumba heshima kubwa. Mchumba wao anatoka wapi?
Mama, mwanaume anatokea hapa hapa.
Hapa hapa mtaani kwetu.
Nini tena mama, mbona unashtuka?
Yaani mimi ulivyosema mchumba nikasema kwa uzuri wa mwanangu uwezo ukapata mchumba mtaani kwetu hapa. Lazima atatoka mjini. Eh? Haya, huyo mchumba wa mtaani kwetu hapa nani?
Mogera.
Eh. Mogera? Lakini mwanangu hivi uzuri kama huo ndio kaena Mogera kweli? Eh? Mimi nikajua mchumba huyo labda na wa hali hali anatoka huko mjini huko. Hivyo unataka uishi hapa hapa tu jamani eh? Ah, ah. Mm. Mm.
Mama naye ushaanza hivyo.
Sio ushaanza bwana, mtu naangalia na mtu mwenyewe eh? Wewe ungetulia hapa, wewe angekuja mtu wa maana ukakaa naye mwenye hela zake eh? Akaja hapa na gari, hata kama sije na gari basi hata pikipiki, lakini Mogera eh? Mm-mm. Haya, Mogera mwenyewe amesemaje?
Na mimi na Mogera tushaongea tayari na tumeshakubaliana. Hivyo alitaka kuleta barua lakini wamekusana kidogo na baba.
Sawa. Basi ngoja aje baba yako huyo, akija ndo tutajua la kufanya. Lakini mimi siwezi kuamua lolote, maana sina mamlaka, mimi mwanamke tu. Umenielewa? Siwezi kukujibu kama sawa nimekubali au sitaki. Akija babako tukizungumza, jibu tutakalo elewana, mimi nitakwambia.
Ukikubali wewe na baba pia atakubali. Ila lakini ukinianzia vikwazo tu.
Ah, mimi vikwazo hakuna. Basi sawa, mimi nimekusikia na mimi sitoi maamuzi yoyote mpaka babako arudi. Akirudi babako ndo tutajua tutafanyeje. Umenielewa?
Lakini si umekubali wewe kwanza mama?
Hilo jambo la heri, lakini ngoja tuangalie kwanza, sababu siwezi kukubali mimi peke yangu. Si unajua babako yupo? Ehe, kwa hiyo tutakaa na baba yako, tutashauriana basi.
Haya uzuri, lakini baba mdogo kaondoka, nimechelewa naona ningeonana naye ningemsikiliza maneno yake.
Ndio asingetoka saa hizi, maana ungecheka hapa mpaka basi.
Ah, baba mdogo naye kawahi kuondoka bwana.
Haya sawa.
Sasa mama, mimi nipo ndani basi mimi naenda kupika.
Haya, nenda kapike. Usicheleweshe bwana, njaa inauma.
Haya.
Haya, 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 watu wazima sisi, unaposikia kumbuka njoo huko. Mogera na yule mtu na dada yake pamoja wajuani. Namwambiaje mimi, nagairishaje hii ndoa mimi? Mimi ninaposikia mimi kumbuka njoo huko sasa, watu wazima, watuone sisi tulikuwa tunafanya vibaya. Sasa hapa kabla mtindinganya huwa hujatindinganya, hapa nitafute toboa. Tuyaweke sawa mambo haya, sisi tunaumbuka jamani. Nitaweka wapi mimi sura? Na unajua kama linaniwakia hapo tosini mtume. Haya mambo haya hata yanogi basi tukufanyaga tu.
Nakusikiliza bwana.
Unajua baba, na jambo kubwa sana nataka nikueleze.
Jambo gani hilo tena mwanangu?
Hem, punguza pressure kwanza, maana jambo lenyewe ni jambo jema kabisa, jambo la furaha. Unajua mzee wangu, mara kwa mara huwa unanisisitiza sana kuhusu swala zima la kutafuta mwenzangu ili nioe. Na mimi nimekaa chini nimelitafakari hili swala, nimeona mzee wangu ulikuwa sahihi sana. Nimeamua nitafute mwenzangu na nimempata.
Hilo kusema kweli jambo jema. Jambo jema, na kama unatarajia kumoa sawa, basi nikafikiri labda ndio umeshaoa tayari, baadaye ndio unakuja kuniambia mimi nishaoa mzee sasa hivi una mkwe, ungeniuzi. Ungeniuzi sana. Haya. Huyo mtu kutoka wapi sasa?
Mtu mwenyewe ni wa hapa hapa tu mtaani, sio mbali wala nini.
Mimi namjua?
Unamjua fika kabisa.
Haya, nijuze ni nani wewe mwanangu?
Mtu mwenyewe anaitwa Sabina.
Sabina yupo, sio majina yanafanana.
Unajua mzee wangu umri kidogo kweli unakutupa. Wewe umjui Sabina kweli? Sabina huyu wa mzee Ndimbo huyu. Mama yake anaitwa Mama Chandimu.
Yule mama Kimakonde.
Ndio.
Yaani mwanangu hapo umekosea. Yaani umekosea kwa sababu nilivyokuambia wewe tafuta mtu. Tafuta mtu maana yake tuanze mwanzo upya. Kama unataka mtu hapa hapa mtaani tunge kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Fulani hapana, fulani huyu bwana ana tatizo hili, fulani fulani ana tatizo. Lakini sasa umefanya mambo yote. Yaani hapo Imebaki ile wote afu mimi nimfahamishe. Sasa mimi wewe wa kufanya mambo yako afu mimi nije mwisho. Hiyo maana yake nini? Eh?
Lakini mzee wangu, mimi sidhani kama labda kuna jambo kubwa sana, kwa sababu wanasema kila ndege hutua katika mti aupendao. Na mimi mti wangu ni Sabina baba yangu.
Kila ndege hutua mti aupendao, hayo mambo hizo hayo maneno tu ya methali na kila kitu. Unaona bwana? Hapa tunazungumzia ndoa. Ndoa ni unaanza familia. Ukiwa na mke mwema, ujue na watoto wako watakuwa wema na mambo yao yatakuwa vizuri. Sio unapenda penda ovyo tu bwana. Unapenda ovyo kama nzi, maana yake nini? Kuna vitu vya kupenda, vitu vingine. Unaona bwana?
Lakini baba, Sabina mbona
Lakini nini wewe bwana? Kama unataka kupenda basi si bora umpende Mungu wako upate uzima wa milele. Penda matunda basi ujenge mwili. Unaona? Unapenda ovyo kama nzi, maana yake nini? Tafuta mke mwingine.
Lakini baba, wewe ndio ulonisisitizia mimi nitafute mwenzangu. Na nimempata Sabina, na hakika mimi Sabina nampenda kweli kweli.
Ile familia ina matatizo. Yule babake mkorofi. Mimi nimekuwa naye yule pale. Namjua tangu mdogo na matatizo yake najua. Alafu mzazi akikutafutia mtu anajua kabisa oh sehemu fulani kwamba familia ile haina ugonjwa wa kuambukiza, familia ile hana matatizo. Wewe unakwenda kuvamia vamia. Si ndio hivyo nakwambia unapenda ovyo, unapenda vitu vibovu. Nzi wewe mwanangu, mbona kwa hivyo wewe uelewi? Ebo. Mimi mzazi bwana, kama mzazi lazima siwezi nikakutafutia mabaya mimi wewe. Nitakupeleka sehemu ambayo iko sahihi. Unang'ang'ania tu maana yake nini?
Baba, mwenye matatizo ni baba yake, sio yeye. Sabina mbona ni msichana mstaarabu tu, ana tabia njema. Yaani hapa mtaani kote hapa huwezi amini, mimi sijaona mwanamke yoyote isipokuwa Sabina tu.
Nimekwambia tafuta mtu sahihi wa kuishi naye. Sasa nakwambia ule mtafuta sio sahihi. Unang'ang'ania nini? Haya. Kama lazima unataka wewe huyo huyo Sabina, basi niache swali mimi nitalianzia mwanzo kabisa. Hilo mwanzo mpaka tufike kwa kileleni, mimi ndio nitaanza. Wewe tulia tuli, niachie mimi. Sawa?
Basi sawa baba, ila mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Tuseme inshallah.
Sawa inshallah. Basi mimi ngoja niendelee na majukumu mengine.
Karibu. Jamani mama huyo. Karibu mama. Mama hujambo?
Jambo.
Umekuja bahati mbaya, mamako hayupo.
Hayupo.
Hayupo, kasafiri, ana siku mbili sasa.
Wapi tena yameenda?
Ameenda Tanga.
Hey, kumbe hayupo kabisa hapa.
Hayupo.
Do. Kwa hiyo sasa anawapikia nani?
Mama, si unajua tena tulikuwa mabaharia sisi zamani. Juu kwa juu tu.
Do, poleni.
Juu kwa juu, hakuchi kuacha. Na mwingine mwenye sijui yuko wapi, maki nilikuwa napata pata usingizi hapo. Ndio nasikia mlango kwa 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 kwa. Karibu mwanangu.
Sasa ila baba, mama ameniagiza. Kasema nije nikuite.
Unajua ananitia nini?
Hata sijui, kaniambia hivi nenda tu, nenda kamuite kule baba yako mzee Toboa.
Sawa, basi ngoja nikipata nafasi leo nitakuja. Kama sijapata hata kesho.
Anavyoonekana ana shida ya umuhimu kweli na wewe. Bora hata ungeenda hata baadaye.
Basi sawa mama, nitakwenda.
Ah, sawa baba. Naenda.
Unaenda eh? Haya mama.
Haya baadaye.
Sabina. Njoo njoo mama. Haya shika hiyo mama eh.
Hii nimpelekee mama?
Haya hapana, usimpelekee mama yako, ya kwako hiyo.
Haya baba, asante.
Basi wewe unakuja kuniangalia, sasa nimekwambia mama yako hayupo, ndo kijiji uji tena.
Ah, sawa.
Haya mama.
Haya baadaye.
Haya mama.
Siku zote hizi mimi ninawatuma watu, mimi ninakuhitaji, nina mazungumzo na wewe. Umenyamaza kimya, eh? Unajua mambo mengine sio kufanya dharau. Wewe unajua mimi nilikuwa ninakuitia nini?
Mimi kutokuja nilikuwa naepusha shari. Umeona mjua bara lake jinsi lilivyokuwa lile. Siku ile wewe utakaomwambie kwamba Sabina sio mtoto wake, mtoto wangu mimi. Hujamwambia hali ni kama ile. Wao ungemwambia ingekuwaje? Sasa kwa kuwa na hali ndio vile, hata kama unaniita mimi naona bora nisije. Mimi nimekuja na jambo langu wewe vile ambalo limenileta, sio kwa jambo lako. Lakini kwa wewe ulikuwa unanitafuta mwanzo, hebu niambie, hiyo jambo lako jambo gani ambalo ulikuwa unanitafutia?
Bwana, hapa mambo yameharibika. Unaposikia watu wazima tunaumbuka, ndio tunaumbuka hapa.
Sabina mimi ameniambia na mchumba. Mimi katika kumdadisi
Sasa hizi jamani.
Ah, salama tu bwana.
Naona mmetulia hapo.
Eh bwana.
Shemeji.
Hamna shida. Ndio umekuja eh? Karibu mzee Toboa.
Si unajua tena majirani kutembeleana ni jambo la kawaida.
Ah, sana. Hala hala jirani usije ntonesha kidonda.
Sasa wimbo una maana gani huo?
Ah, unajua tena wasanii waliopita hao. Fimbo mbali ya nyoka. Karibu sana. Kuwa na amani kabisa. Hamna shida.
Sasa shemeji, kama tulivyopanga vile.
Kama tulivyopanga.
Hakuna tabu.
Basi haipingwi. Haya baadaye jamani.
Haya.
Shemeji. Haya.
Shemeji yako mtu mzuri eh? Sio kama kaka yake yule.
Tunaelewana.
Sio kama kaka yake. Mimi nikajua kiti yale sasa hapa. Yale yale ya kufunikwa nani na mikeka. Unasema nipata mchumba.
Ehe. Mimi nikandadisi mchumba huyo anatoka wapi? Akaniambia mchumba huyo anatoka hapa hapa tu jirani yetu sijui nini na nini. Haya, niambie mchumba nani? Mogelo. Ni tume. Kama Mogela hapa tumeumbuka. Nikasema hili swala siwezi kulifumbia macho. Ngoja nimwite mwenzangu yule tujadiliane hapa tunafanyeje? Maana watu wazima tunaumbuka sasa.
Mimi kilichonileta hapa ndio hicho hicho nacho. Mogela akasema kapata mchumba. Na mchumba mwenyewe Sabina, dadake.
Lakini haya yote umeyataka wewe. Sababu mimi Sabina ningemwambia mapema huyu asingekubalia, lakini sasa hivi watoto ndio washapendana. Tunafanyeje hapa?
Wewe Sabina alipokuambia hivyo ulimwambiaje?
Mimi pale nilichomwambia nikamwambiaje, mimi siwezi kukukatalia na kukukubalia, lakini mpaka mtu wangu hapa arudi na mimi nizungumze naye tujue tunalifanyeje. Lakini moyoni nikasema tume hapa sasa ntindinganya ule umefika. Yaani hapa sasa sisi ndo aibu inafumuka.
Mogela vile ananiambia vile vile sijamkubalia. Nilimlaumu kwa sababu gani unafanya mambo bila kushirikisha. Lakini nilimlaumu vile kwa aibu aibu tu. Unaona? Na vile vile mimi nahisi wale bado hawajafanya lolote. Kwa sababu Sabina sijamuona kuja nyumbani kwangu. Nahisi kuchukuchotae bado hajaimba. Sasa hata hivyo mumeo akirudi tuhakikishe jambo hili unalizuia halifanyiki.
Sawa, mimi nitajitahidi maana hii aibu fedha ya.
Sasa
Hivi watoto watajifunza nini kwanza?
Sasa tutapanga sasa tufanyeje? Tutapanga tufanyeje lisifanyike kivipi? Hiyo tukikutana tena, unaona, mradi sasa huyu kaka kwa na matatizo, huyu shemeji yako na matatizo, mimi naweza nikaja tena sasa nikamwambia bwana, tufanye tumie njia hii, ngoja nikakae na mimi nifikirie.
Huyu Sawa, kuna shida.
Sawa. Haya.
Haya sio maisha kaka. Yaani sio maisha kabisa. Sababu unajua kabisa kaka wewe ni dereva na dereva mzuri. Unakwenda Kongo unarudi, unakwenda wapi unarudi. Mimi nipo nipo tu nazagaa hapa mtaani nazalaulika. Na isitoshe mimi naona baadhi ya madereva wanawachukua ndugu zao ili kuweza kuwapa ujuzi. Na hata hivyo kuna dharura zile safari za mbali. Unaweza ukashikwa na tumbo njiani. Hivi kweli unathamini watu baki unaniacha mimi ndugu yako?
Nikwambie kitu. Yaani wewe unazungumza yote ni sawa sawa. Ni haki yako ya msingi kuzungumza hivi. Kinachokuponza wewe ni pombe. Pombe zimekuzidi mno mdogo wangu. Yaani mimi najua kabisa wewe kwa sababu mwili wako umeshakuwa pombe tupu. Na kazi ile ngumu. Lazima akili iwe timamu na mwili uwe sawa sawa. Unaona jinsi, unaona sio kwa sababu steering siku hizi mambo yake ni tunatumia upepo ile gari. Lakini tu kitu cha msingi ni kwamba umakini na unakuwa uko sawa sawa. Lakini wewe pombe hizi zimekuzidi. Nataka sana nikuchukue. Sasa haya hiyo mada tunaiacha. Sawa bwana?
Sawa.
Hapa kilichobakia nakuagiza na kutuma uende kwa Toboa.
Ehe. Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Uende kule ukamzungumza kwamba yale mambo yaliyopita yale yamepita.
Sawa.
Kwa sababu wao watakuja kupiga hodi mlango huu. Uende kwa Toboa Toba.
Hamna shida.
Unajua?
Mimi nasema kaka hilo limepita.
Ndio.
Na mimi kweli kabisa nitakwenda kwa mzee Toboa.
Ndio.
Pia nikupe pongezi.
Ndio.
Kwa ujasiri uliokuwa nao.
Sawa.
Umekaa umefikiria.
Ndio.
Ukasema hapana, huku ninapokwenda sipo.
Sawa.
Kiutu na ubinadamu ndivyo inavyotakiwa.
Ndio hivyo.
Hata vyombo vikiwa kwenye kabati huwa vinagongana.
Barabara kabisa.
Iweje binadamu?
Ni kweli.
Na isitoshe we kazi zako ni za kusafiri.
Ndio.
Kuna la usiku, kuna la mchana.
Ni kweli.
Fimbo ya mbali haiui nyoka wanasema.
Mule mule.
Lakini jirani ndo anawahi kukustiri kwanza, ndugu wanafuata.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kwa hicho ulichoamua sina budi kusema Nikupongeze sana.
Kweli.
Kuna misiba, halikadhalika nyinyi mshakuwa majirani.
Eh, kweli. Ndio.
Kuna dharura kesho na kesho kutwa, wewe mtu wenyewe kusafiri mbali.
Eh, ni kweli.
Na mimi naye binadamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Haiui nyoka.
Lakini hiyo hiyo jambo la dharura likitokea, hao ndo wanaanza kustiri kwanza, ndugu wanafuata.
Basi bwana, umesema mengi na kilichobakia hapa. Hebu tekeleza hilo. Hilo kuagiza ufanye wezalo uende kule.
Basi kaka, hamna shida, hilo limepita.
Sawa eh?
Hamna tabu.
Bwana nimekuja nimesikia na nini tena?
Ah, mimi nimekuita. Mimi nimekuita na maagizo kutoka kwa kaka. Kaka niagiza nikuite nikwambie. Baba wewe nasikia nyinyi mnataka kuja kuoa hapa katika mji huu. Mnataka kuja kuoa.
Lakini sasa hizo maagizo kaka yako na ulevi na jambo lenyewe ni kubwa kuhusu ndoa. Inaendana kweli? Mimi nafikiri wewe kama ungekuwa mzima na mimi mzima ndio tungeongea vizuri.
Kwani mimi naumwa?
Lakini sasa wewe kama umelewa, basi subiri mimi siku nitaanza kulewa na mimi afu ndio tutaongea habari hizo hapo. Habari hizo hapo ni za maana sana.
Kwani kulewa ndo siwezi kukwambia na ushagizo.
Unajua kwenye ndoa, unaona sio mambo sijui ya mambo ya pombe ya kuingiza, sijui mambo ya ulevi, sijui vitu gani, haitakiwi. Unaona? Sasa kweli maadili kweli yatakuwepo hapo kwenu. Ikiwa kakako tabia zake ndio zile, wewe tabia zako ndio hizo za pombe. Sehemu ya kuoa kweli.
Sasa kama mnataka kuja kuolea hapa, hamna tabu, hamna shida, msio na wasiwasi wowote. Kwanza kuna kipindi nilisikia mlikuwa na mvurugano, zimepigana pigana bakora huko, mtajua wenyewe. Kwa hiyo karibuni, hamna shida. Na muda mrefu hapa hii miti mpaka sasa hivi unaona majani yanastawi haijanyauka. Kwa hiyo inabidi lazima lichezeke vanga. Siku hiyo hapa lazima lichezeke vanga. Mimi ndo baba mdogo wa mtoto. Nje ndani sipo, nje sipo. Basi mambo mbengele mengele siku hiyo. Mwanangu leo kakuwa mama ukiwa kangola kajola mwanangu mama kango. Yaani siku hiyo itakuwa balaa.
Mate, mate.
Kivumbi tifu.
Mate, mate.
Weka mwamvuli. Mate mimi nimekuwa nyoka, mimi kobra. Mambo yenyewe unaanza mapema ndo tukupe mtoto wetu. Ah, mtajua na wenyewe na maisha yenu bwana.
Haya bwana, kwa hili.
Mtajua mimi nishafikisha ujumbe. Kwa hiyo mtajua wenyewe huko, mufanye msifanye, shauri yenu.
Shemeji. Shemeji. Yaani wewe hii pombe itakuua. Yaani wewe kila kukicha pombe kunywa tu. Yaani hakuna cha maana unachofikiria, hakuna. Eh? Hivyo hata kama mtu unaongea mambo ya maana na kulewa huku, mtu atakuelewa. Na kwa nini usumbue mzee wa watu? Wewe kaka yako alikuagiza uende kwake uende ukampe salamu. Lakini umemtoa mzee wa watu, una hata aibu. Eh? Kwa nini shemeji unafanya mambo haya?
Yeye ndio mwenye shida. Siku zote mpangaji ndo anamfuata mwenye chumba.
Sawa na shida, lakini ungeenda kule kule. Kaka yako alikwambia umwite hapa. Alafu maongezi kama hayo ya muhimu, unaongea mtu umelewa. Asubuhi hii umelewa chakali. Eh? Hivi wewe mbona hujaelewi? Hii pombe wewe itakufikisha wapi?
Ataelewa tu. Ataelewa kwa sababu wao ndio wanataka mzigo. Tena bora watupunguzie huu mzigo hapa. Watupunguzie balaa.
Hivi wewe mbona hujaelewi? Hii pombe wewe itakufikisha wapi? Ndevu hizi zinabadilika rangi nyeupe, utu uzima huu, lakini pombe uache. Utaacha lini wewe?
Penati ya mwisho.
Kama penati ya mwisho umechezaje?
Ukipaisha, ukipiga nje ndio imetoka hiyo.
Wewe alokuloga amekufa, haki ya Mungu.
Na ningemjua huyo aloniroga mimi, ningeenda kumfufua. Ningeenda kumfufua kabisa. Kaniroga vizuri kweli kweli.
Wewe hapo unasema wewe na mimi sasa na yako na yeye akija kaka na mimi namwambia.
Unamwambia nini?
Namwambia.
Unamwambia nini?
Ya kwako wewe uyaoni. Kazi kuangalia wenzio tu. Ya kwako wewe uyaoni. Bwana, kila mtu ana maisha yake bwana. Sasa wewe unakaa unasema sema tu na mimi sasa nakutolea siri yako.
Siri gani?
Unajua eh? Unajua ya kwako. Unaona unafanya unaona mazuri, mazuri kabisa. Wewe hapo mimi unanipa rushwa. Unajua madhara ya rushwa. Kwamba rushwa ni adui wa haki. Sasa wewe mimi unanipa rushwa nisiseme. Nisiseme kwa kaka. Mzee Toboa anakuja hapa. Anafanya mambo yake. Kwa mimi tena ndio nimekuwa kama kibelenge mnanigeza mimi daraja, si ndio?
Sasa sikiliza. Yaani mimi sikuogope, nimekuchoka. Yaani nimekushindwa kabisa. Sasa mimi wewe sema kwamba Toboa anakuja hapa. Mimi ninasema ya kwako.
Yep.
Wewe unamwambia mwanao wewe aende akalale kwa wanaume akupe wewe hela. Sasa wewe sema hilo na mimi ninasema hilo.
Kusema kweli kweli basi.
Wewe ukimwaga ugali mimi ninamwaga mboga.
Sasa tutakula nini?
Utajua mwenyewe hapa.
Sasa basi kama vipi hapo?
Tuone kama hela pombe wewe utapata.
Sisemi, nifiche siri yangu yani. Mdomo koma. Kausha damu.
Unapotaka kusema ya mwenzio fikiria na wewe ya kwako mangapi umefanya mabaya.
Haya, vipi? Mbona umechoka kwema?
Umeniangesha bure wewe.
Ehe.
Tumekwenda huko Solote binti waziri. Sasa yule mtu mimi nimekuwa nimekuta pombe mpaka hapa. Kalewa bui. Anazungumza kamba yo nipo maagizo na kaka nije kukwambia. Nikamwambia maagizo ya kaka yako wakati umelewa hivyo utaelewana kweli? Anajibu kile hivi. Kwani mimi nimekufa au nimelewa? Wewe nisikilize tu. Anasema yale matatizo ambayo na kakaangu na kaka yake ambayo tunataka kupiga na bakora yameisha. Kwa hiyo anasikia kwamba sisi tunataka kuleta posa pale. Kwa hiyo tupeleke tu, hamna matatizo yote.
Sasa si maneno mazuri ameongea. Mimi sioni kama ameongea kitu kibaya.
Mimi nimekunyoshea wewe yale maelezo. Lakini yeye mwenyewe kwa anahadisia la nyuma mbele, la mbele nyuma.
Kwani hujamuelewa au ametoka nje ya mada? Si ameongea mada hii ambayo tumeifuata wewe.
Sasa ndio inatakiwa hivyo. Ina maana mtu awe anazungumza Kiswahili chocho lakini mwenyewe ndio uanze kuyapanga maneno. Ndio ilivyotakiwa hivyo.
Hey.
Na kwa nini alewe? Hilo moja. Kaka yake ndio alikosea. Kwa nini yeye kaka yake mwenyewe asije huku? Tukazungumza habari hizo hapo. Naye ndio muhusika. Yeye ana mtoto wa kike, mimi na mtoto wa kiume. Tukae tuzungumze hayo. Lakini kama haitoshi, yeye ananituma akamtuma ndugu yake sawa, ange macho makavu basi. Kafikiria huko anywe pombe kalewa bui afu ndo ananiita mimi.
Haya alokuambia kwamba alopita amepita kwamba upeleke posa ni kitu kizuri. Wewe una lako jambo. Wewe una lako jambo. Wewe unachotaka nini ndo mwanao yani ife?
Sikiliza
mimi ninachokuona. Kwa sababu wewe upige magoti au uombe msamaha, wewe ni nani wewe? Ni Mungu wewe. Mtu ameshakosea, ameshakosea tu. Hili swala tulifanya limekwisha. Kwanza sawa watoto wanakosa gani? Wewe unataka kuchanganya mambo ya watoto na mambo yako.
Hapana, wewe unataka sijui kutunzana, sijui unataka sijui nini, lazima harusi ifanyike. Ile sio familia ina maadili. Mbona uelewi hapo? Hapo lugha gani unataka nikwambie mpaka uelewe?
Kwa hiyo yeye akija kupigia magoti akuombe msamaha, wewe ni nani?
Sio unipiga magoti au niombe msamaha.
Ila
hayo mambo ya ulevi, kuna sehemu zingine au mazungumzo mengine sio lazima mtu eti mpaka ulewe ndio uzungumze. Ina maana kama angekuwa aende mahakamani yule, angekwenda vile kalewa. Sio angekuwa mahakamani angemaliza shughuli zake tayari, baadaye ndo angetafuta pombe. Kwani yeye angeniita pale, tungeongea, tungemaliza hayo masuala ambayo amepona kaka yake ambayo ya maana kabisa, akimaliza sasa atafute pombe yake. Mimi kwa ningemzuia?
Sasa hiyo ni mahakama.
Kuna vitu vingine sio lazima eti wewe ndio umelewa. Au mazungumzo mengine sio eti wewe ndio kwa hadithi watu umelewa, sio kweli. Kwa hiyo anachukua mambo ya kipuzipuzi tu.
Wewe jambo ushalikia kipingamizi, hata ingekuja mzima pia ungesema kalewa.
Mbona alienda kumsikiliza sasa? Mbona alienda kumsikiliza?
Ulienda tu lakini yani
wewe naye bwana.
Shemeji kukuta. Kukuta.
Mzee.
Yaani mimi nakutafuta huko bazani kote huko kumbe umekaa nyuma huko wewe unaumwa?
Mimi niko sawa.
Upo sawa vipi sasa? Naomba unisikilize. Shemeji, mimi unajua mtu anamtegemea mtu shemeji yake. Sawa bwana?
Sawa.
Naomba tushirikiane unisaidie kwa hili nililonalo. Naomba uende kwa Toboa. Kwa mtoto Toboa uende ukamjulishe na ukampe maagizo niliyokupa mimi. Mwambie bwana mambo yaliyopita yamepita.
Kama kunisomea anaweza kunisomea mimi, mambo yaendelee. Kwa sababu yeye anataka kutegemea kuleta mambo hapa. Unasikia bwana?
Sikiliza nikwambie, huko kwa Toboa mimi siendi, sawa?
Wendi?
Siendi kwa sababu, nisikilize, siendi kwa sababu yale maswala wewe mwenyewe uliyatafuta, sawa? Na mimi ninapojua siku zote mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa hiyo maswala mzee wangu mimi naomba ukamaliza naye yeye mwenyewe, ukamaliza naye wewe mwenyewe, ukamaliza naye. Usinishirikishe, sawa? Sababu wewe mwenyewe ulishauriwa, lakini ukawa unaona kama vile ndio jambo unalotenda ni sawa, lakini mimi kiukweli siwezi kufanya kitu kama hicho. Nenda mwenyewe kamalizane naye. Sitaki ushirikiane na wewe tena kwenye swala hilo.
Yaani shemeji wewe unaikataa, unakaa unakuwa mchungu namna hiyo wewe wakati wewe mimi ndio shemeji yako na mimi nakutegemea wewe shemeji yangu tena wewe alafu bonge la wewe shemeji gani unakuwa namna hiyo? Mimi kazi zangu najua wewe sasa hii inakuwaje? Tunanisaidia tu.
Kiukweli siwezi kukusaidia kwa swala hilo. Naomba ukamalize mwenyewe. Toka hapa mguu wako kamaliza naye wewe mwenyewe. Mimi sikusaidii kiukweli. Yaani hapa sikusaidii kiukweli.
Yaani wewe kukuta mimi wewe shemeji yangu nakutegemea mimi wewe mtu akunikatalia namna hii kweli? Lakini kweli unakuwa na roho ngumu namna hii kwa shemeji yangu. Sasa mimi nitegemee nani kama wewe si shemeji yangu bwana kukuta? Nenda bwana mara moja bwana wewe nenda kwa eh? Suge kwenda kukuta. Si mara moja tunakwenda alafu utakuja kulipa jibu mimi.
Mzee nimekwambiaje? Siendi.
Uendi?
Yaani kikubwa anachokwambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Nenda mwenyewe uliyatafuta kwa hiyo kayamalize mwenyewe. Usinishirikishe.
Rebeka, mimi nimekuja. Ujio wangu hapa mimi nimefuata hela yangu. Sababu kama siku zimepita na hela hujachukua leo. Kila ninapokukumbusha mwenzangu unarukia hapa unarukia hapa. Kwa hiyo leo mimi nimekuja nataka hela yangu.
Chandimu, hela yako si nimekwambia nitakupa. Unavyokuja kama hivyo unaongea kwa nguvu, mume wangu yuko ndani. Akisikia unadhani itakuwaje? Si utanisababisha matatizo.
Sasa mume wako wewe na hela yangu inahusiana na nini?
Chandimu, kwani deni linafungwa? Deni linafungwa. Deni lako mimi nitakupa. Sijakataa kama sikupi. Deni lako nitakupa. Lakini unavyokuja huku, unanifuata unatamka tamka maneno unaongea kwa nguvu kama hivyo. Mume wangu akisikia nadhani inakuwaje? Si utasababisha matatizo mimi.
Utanipa lini? Rebeka, wewe mgumu wa kulipa deni. Yaani hela hii tumekopeshana kwa wema tu, lakini naona sasa kwenye kulipa tunataka kulipa kwa mangumi. Rebeka, mimi sitaki ukorofi na wewe. Sitaki ngogoro kabisa na wewe. Ukiangalia sisi marafiki, urafiki wetu uvunjike sababu ya hela. Mimi ninachotaka Rebeka unipe hela yangu. Hayo yanitwayo mimi siyajui. Ajue kama unadaiwa, asijue mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka nilichojia hapa hela yangu. Na leo mimi hapa siondoki.
Chandimu, nisipokuja kwako kukuletea hiyo hela yako, basi chukua chochote kile humo ndani. Mimi nimekuruhusu chukua chochote. Zamana yangu itakuwa vitu vyangu, lakini leo nakuja huko kukuletea deni lako.
Yaani hapa mimi sing'oki bila hela.
Nimekwambia nenda, hela yako nitakuletea. Nisipokupa leo hela yako, basi njoo chukue chochote kile.
Sikiliza Rebeka, mimi ninakwenda. Lakini kama ulivyoahidi leo utakuja kunipa hela yangu. Usiponiletea Rebeka, Rebeka usiponiletea hela yangu, mimi ninang'oa friji lile, mimi ninaondoka nalo.
Karibu shemeji.
Nimekaribia shemeji. Shemeji, mimi nimekuja. Nimekuja ni na mazumuni kwamba ni kuhusu masuala ya watoto zetu. Sasa kama watoto wanataka kutengeneza mambo yenye neema ya mambo ya Mungu. Lakini haya hayategemei kama si mume wako kuwa sawa sawa. Kwa sababu una bado ana hasira, sijui ana mambo gani sijui. Unaona, unafahamu? Lakini kama nilikuwa nimekosea mimi, ilikuwa ya kukosea yameshapita. Mimi ninachokuomba mshauri mumeo, haya mambo ya tuyamalize yaende sawa sawa, mradi watoto wao yaende mambo ya ndoa ikiwezekana ndoa au mambo yaende sawa sawa. Kwani yuko wapi?
Yupo humo ndani, lakini tu shemeji, kwanza tunakushukuru sana kwa kitendo ulichotumia kuja hapa.
Sawa.
Kwa sababu yeye mwenyewe pia ndio kitu ambacho alikuwa analalamika kwamba kwa nini kashinda kuja kuniomba mwenyewe msamaha mpaka mtume mtu. Lakini kwa sababu umekuja, naona leo mambo yote yatakuwa sawa, yataisha. Wewe sio na shemeji, karibu sana.
Kwa yeye yupo lakini.
Yupo. Ngoja tu nimtumie message hapa.
Itakuwa vizuri.
Atatoka sasa hivi. Uje kikubwa tu watoto wapate ridhaa yetu sisi wazazi.
Ni kweli, ni kweli.
Sio na wasiwasi.
Sisi tuko pamoja sisi.
Haina jinsi kwa sababu haya ni mambo ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi. Hata mambo siku hizi haya.
Wewe unafuata nini hapa?
Mimi nimekuja katika masuala yale yaliyokuwa ya kawaida. Watoto
Sio masala ya watoto. Wewe umenifukuza nyumbani kwako kisa nimekaa na mkeo. Wewe huyu nani?
sawa.
Mkeo huyu. Mbona umekaa na mke wangu mimi wewe?
Bamogela, si ulisema masala yaishe jamani.
Baba Mogera, mimi sitaki uongee majinsi hapa.
Mama Mogera, nyamaza kimya, wala kuhusu wewe. Nyamaza kimya. Tena utulie hapo. Wewe unajua jinsi alivyodhalilisha mimi nyumbani kwake huyu. Kisa nimekaa na mkewe. Wewe unamjua huyo? Tena akatoa maagizo kwa mdogo wake, kwa mimi nikikanyaga pale nikatwe kichwa. Wewe ufanye nini sasa mimi hapa leo? Sasa iwe mwanzo iwe na mwisho.
Nisikilize wewe.
Ondoka bwana. Anamwagiza mdogo wake mlevi yule.
Sasa mimi ndio maana nimekuja kuja tengene, nimekosea kumwambia mlevi. Nimekuja kwa
Umalizi na nani? Sio ndoa. Hii sio familia, ni maadili. Wewe lazimishi mwanangu mimi aje kuwa katika familia hii hapa. Sitaki, nimekwambia. Bwana ondoka. Utaki eh?
Shemeji, mimi nataka tu kuja tu.
Mimi natoka bwana. Maana huwezi kujua. Mume wako ameshachanganyikiwa wewe.
Hamna.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe utajitahidi labda kumtengeneza ndio acha nikimbie.
Hamna.
Shemeji. Yaani hapo kuondoa shari, mimi acha niondoke. Unajua huyu mumeo wewe haeleweki.
Wewe bado upo tu. Nimuone tena anakuja siku nyingine hapa. Nitaanza na wewe baadaye ndio atakuwa yeye.
Yaani wewe shemeji una roho mbaya wewe. Mimi nakwambia kabisa wewe. Yaani kukuta wewe unafahamu bwana kwa yaani wewe hata basi afadhali ungenifuata nyuma. Balaa ile nilikuta kule.
Hebu sikiza shemeji kwanza. Mbona unatoka tu ulikotoka kurupukurupu nini? Yani hata sielewi nini.
Nakwambia nimekoswa mimi leo kufa. Kifo kabisa. Uwezo kuamini. Mimi ndo nakujulisha hivyo, sio unashangaa unaangalia.
Yani hata sielewi nini shida.
Tatizo basi tola. Toboa akaingia ndani mbele ya mkewe. Mpaka yani kuliona kule mwanamke mama anasema anajua mimi nishakufa kweli. Nimefunga na naingia kuna kwenye geti na kitendo cha nafunga geti risasi linapiga kwenye mlango.
Mzee Tobo ndo kafanya hivi.
Tobo yeye yule alikuwa roho mbaya. Tofauti mlivyo.
Unajua mimi sikutegemea kama tatizo litakuwa kubwa kiasi hicho.
Watu wengine roho mbaya shemeji, mimi nakwambia, uwezo kuamini. Watu wengine roho ngumu kweli kweli. Lakini Mungu amenusulisha.
Wala kwa amekusudia mabaya huyo.
Yule ashakuwa adui yangu, mtu wa kawaida yule.
Pole sana. Yaani sikutegemea kama ni hivyo. Pole sana shemeji.
Mimi nakushukuru shemeji yangu. Hapo umenionea huruma eh?
Unajua mimi nilichukulia jambo la jepesi, sikuchukulia kama ni jambo gumu au jambo lenye shida kubwa kama hiyo.
Watu wengine wana ngumu. Mimi nakwambia shemeji, hii matatizo hii.
Pole sana. Yaani
Basi ndio hivyo alikuta shemeji yangu.
pole sana.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Sikutegemea kama ni hivyo yani.
Sawa shemeji. Kwa hiyo unapiga maji sasa hivi.
Ndio.
Maana ndio mwili haya bwana.
Unajua anajenga mwili mzee.
Sawa sawa.
Ha?
Unanichekea? Sicheki na wewe. Jinsi ulivyokuja nyumbani kwangu, jinsi maneno ulionitolea, na nimekuambia Chandimu nyamaza, usiongee kwa nguvu, lakini bado sikukataa Chandimu kukulipa deni lako, lakini sio kuja nyumbani kwangu kuongea misauti mikubwa mikubwa mpaka mume wangu amesikia eh? Chandimu, mume wangu maneno aliyoniambia ni siri yangu mimi mwenyewe, wewe sio kunifanyia hivyo. Sasa nimekuja kuletea hela yako. Unakuja kuniongelea maneno kibao, nakwambia punguza sauti, utaki eti uchukue vitu vyangu au uchukue friji langu kwa hela ndogo kama hii, kwa hela ndogo kama hii. Chandimu, shika hela yako, nimekuletea, sina maneno mengi, kuja kuletea hela yako.
Yaani hapa ndio ninapokupendea Rebeka.
Unacheka?
Lakini mimi nilikwambia Rebeka, hizi hela tunakopeshana kwa heri, kulipana tutalipana kwa mangumi. Sasa unachobwata hapa nini?
Siwezi kuongea taratibu kwa sababu wewe kwangu ukuja kuongea taratibu, ulikuja kishari, na mimi ndo maana nakuja hivyo hivyo kama ulivyonijia. Nimekuletea hela yako.
Kwani mtoa nilipokuwa naongea mtoa alikuwepo?
Hajakuwepo, unajitoa ufahamu. Unajitoa ufahamu, si nimekuambia yuko ndani, ongea taratibu, mume wangu yuko ndani. Ha? Kwa kujitoa ufahamu, sasa mimi mwenyewe yako yale ambayo ulionipa muda.
Siri gani niliyokuambia wewe mambo gani?
Kuhusu Sabina.
Sabina, nimekuletea basikeli mwanangu eh?
Asante baba.
Haya, asante mwanangu. Mama Sabina. Nimekuletea Sabina basikeli.
Mimi ninashukuru basikeli nzuri. Hapa achana na wewe umemletea basikeli, mimi ninashukuru.
Asija akasema
Sasa utuachia hata hela kula.
bana sitaki. Si mwenyewe unajua jinsi ya kuona nini hapa. Unaenda kiwiziwizi. Ah.
Sabina, kwa hili eh?
Sabina, wewe umeletewa basikeli hata kucheka. Eh? Hata kucheka utake. Na ninavyoendesha kwa fujo, basikeli uangalie, usiwape watu, ukiwapa watu wengi tu wataharibu. Umesikia eh? Karibu shoga yangu.
Vipi za hapa?
Salama za nyumbani huko?
Salama.
Mnasemaje huko?
Si wazima ndugu yangu.
Karibu.
Nakiona kibasikeli ndugu yangu, ndio nimemwona nacho yule mzee anakileta.
Basikeli amemletea Sabina. Nzuri kweli, tena ndogo saizi yake.
Mzee yule ana roho nzuri.
Roho nzuri wapi wewe? Hivi ingekuwa roho nzuri, mbona watoto wengine hajawapa? Amekuja kuniletea Sabina. Sasa sikiliza. Huyu Sabina babake mzazi ndio mzee Toboa.
Sabina ndio mtoto wake yule mzee?
Ndio babake mzazi, lakini siri hii Rabeka, wewe ndio mtu wa kwanza ninakwambia. Tunayejua mimi na mzee Toboa. Hakuna mwingine anayejua. Hata jamaa yangu mmoja sijamwambia. Kwa maana hiyo Rabeka, hii siri uilinde, maana hii siri kubwa. Mtu wangu sio yule alivyo kwa mkorofi. Hivi akijua kama huyu sio mtoto wake, sasa atanikata mapanga mimi mchana.
Umenipa siri kubwa ndugu yangu.
Na najua kabisa nikisikia kwa mtu yoyote, najua wewe ndio umemwambia.
Tena umenipa siri kubwa, inatakiwa yani mambo hayo ulionegea ndugu yangu na kuwekea kifuani. Hutoyasikia kwa mtu yoyote mambo makubwa kama haya.
Sababu hakuna mwingine anayejua.
Je, nimwambie mme wako kwamba Sabina sio mwanae?
Sasa hela ina maana gani? Hii hela ina maana gani? Mbona mimi nataka kukumbuka sababu ya hela.
Kaa hapo nikufunde mwana Isaya, sio kuwa na haya mfanya vibaya.
Shemeji uwe na adabu, mimi nikiwa kaka yako najua. Unachonivuta vuta ukiniangusha, eh? Unanikwekesa kwekesa kama mimi mtoto.
Wewe hujafundwa, nimekuleta hapa kwenye mti ufundwe kwa sababu inaonekana hujachezwa mkole.
Nimekufanya nini?
Jana ulikuwa unaongea nini?
Jana
mimi mliokuwa mnaongea yote nimeyasikia.
Kwani wewe umesikia nini? Umesikia nini? Na ulevi wako umesikia nini?
Mimi mlevi. Mimi nilikuwa sijalewa. Kwa hiyo ina maana kumbe Sabina yule sio damu yetu. Si ndio? Kwa hiyo ina maana kaka Sabina sio mwanawe.
Hakuna shemeji, Sabina nini mtoto wenu? Kwani wewe umeona alivyofanana na nini kaka yako? Sasa amefanana ule
amefanana na kaka yako. Kwa hiyo sisi mtoto tunamhudumia, tunampeleka hospitali, tunamhangaikia, alafu baadaye unakuja kumpa mtu mwingine.
Hujasikia tu vizuri wewe, hujasikia vizuri.
Sidanganyiki. Sidanganyiki ko. Yule mtoto akikaa vizuri, mimi namtia rungu.
Shemeji usifanye hivyo. Shemeji yule ni mtoto wenu, ni damu yenu. Wewe sema ukusikia vizuri tu. Sema wewe pombe hizi zinakuzuru. Ndio maana mimi ninakwambia shemeji, pombe hii uache, lakini utaki kunang'ania tu pombe. Unapolewa akili yako inakuwa sio nzuri shemeji.
Oh, wanawake wabaya nyinyi, japokuwa sio wote. Nyinyi wabaya kweli kweli nyinyi wanawake. Sasa kwa taarifa yako, mimi nakuja kumwambia kaka.
Usimwambie.
Usinipelembe. Usinifanye mimi mtu mjinga. Mimi sio mtu mjinga. Tena mimi ni mtu makini kweli kweli. Kwa taarifa yako, japokuwa nakula pombe, lakini najitambua.
Wewe ulisikia huyu mtoto wa nani? Mtoto wa nani kama sio mtoto wenu? Mtoto wa nani?
Kwanza mimi ushanikera, toka toka.
Ah, karibu baba.
Haya sawa.
Salama baba, vipi hali?
Asante sana mama.
Karibu mwanangu.
Asante sana. Naona umetulia.
Ehe.
Kutoka huko bondeni huko kwa mzee Mselema. Kafiwa na ndugu yake, sijui ndugu yake gani, sijui. Msiba yenyewe mtu wenyewe alikuwa aishi hapa. Yule alikuwa anaishi, msiba yenyewe umeletwa tu pale. Sasa nimeenda pale msibani pale na mimi nionekane, nimeona amepika uji. Mambo yenyewe ya kizamani. Misiba mjini sasa hivi kuna mambo ya kupika uji. Mzee Dewa amefariki juzi hapo, watu wamekula mipilau hapo. Wamekunywa mpaka wameshindwa wenyewe. Kwa mimi nimekaa hapa nilivyoona hamna chochote, viuji uji tu, nikaona haina haja ya kupoteza muda wangu. Kwa niondoke zangu. Sasa nikasema ngoja nipite hapa nikusalimie.
Yaani nina hali mbaya mamangu. Yaani hapa nilipo napajua nilipotoka tu, lakini ninapokwenda hata sipajui. Yaani hapa nakwenda mbele kama narudi nyuma. Basi na hizo kelele za pikipiki njiani ndo nahisi kama zinaingia mgongoni mwangu. Mtu bwana ukiwa na njaa kila jambo unakuwa unalifikiria wewe kichwani mwako. Yaani nimekwama sasa hivi nina mambo magumu mamangu wewe. Hata sijui nifanyeje. Kwa hiyo kama una chochote kitu hapo naomba unisaidie kusema kweli. Maana vibaya kuiba yenyewe ngumu sasa hivi unamuibia naye kachoka. Mara huyo huyo pulipu shughuli imeisha.
Ah, usijali babangu, ila tu hapa nina hela na kidogo tu nilichokuwa nacho hapa. Ningekuwa labda niko ndani huku kidogo ningekuongeza kidogo, lakini hapa na kidogo kwa sababu kidogo mguu unanisumbua au nilipata ajali ya pikipiki nilivyoenda harusini Tanga.
Ah, una shida eh?
Eh, sasa unajua mambo ya harusi za Tanga kwenye mambo ya pikipiki. Kaanguka mguu kidogo wananiletea shida. Baba, kwa hiyo kuna kidogo tu hapa. Weza ukanunua hata maji ya kunywa mwanangu. Eh.
Asante sana.
Ah, baba usijali, tuko pamoja mwanangu.
Asante sana mamangu.
Haya, usijali.
Ha. Yote yangu hii 10 herufi.
Usijali mwanangu.
Bwana, Mungu akubariki sana. Unajua ni mtu mzuri sana mama. Yaani wewe ni mtu mzuri tena ni mfano wa kuigwa. Mama wenyewe mngekuwa hata 10 tu 20 tusingeteseka maskini kama sisi kusema kweli. Yaani sina cha kukupa. Lakini mama yangu mimi kusema kweli siwezi kuvumilia. Friji langu haligandishi. Na ukimwona mwenzako anateketea wewe ukichekelea inakuwa sio vizuri. Unajua wale watu ni wabaya sana. Wale ndugu zangu wale sio watu wazuri kabisa. Hamna, japokuwa shemeji yangu, lakini lazima niseme tu, wale wana roho za kichawi. Na tena ni roho za kichawi kabisa kwa vitu ambavyo wanavifanya, havifanani kabisa na kiubinadamu. Basi mwenzio nikwambie.
Haya tena.
Kaka akiondoka, yule shemeji ananipa hela. Ananipa hela wao usiseme. Sasa mimi najiuliza hela hii ananipa, nisiseme, niseme nini? Oh, usiseme kama hapa mzee Toboa anakuja. Jamani, hivi kweli hela mtu haina kazi, nisiseme tu ndio mtu akupe hela? Nikaona hapana. Hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa kwa sababu mimi binadamu na nimeumbwa moyo wa huruma, nikaona sio vizuri. Bwana we mama maskini ya Mungu mpole, una hili, una lile. Kumbe umekaa hapo mali yako inaliwa kule. Kwa mimi nakwambia kweli, na wasiwasi katika ule mji mnapotaka kuolea, mzee Toboa huenda akawa anafanya jigijigi. Kwa mimi nimeamua kukwambia kwa huruma wangu tu, lakini usinitaje.
Ha, mimi siwezi kutaja mwanangu. Kwa jambo kubwa kama hilo umeamua kuniambia kama mama yako kunithamini kuniambia. Siwezi kulitaja.
Yaani usinitaje kabisa.
Hamna shida mwanangu.
Siri ya kambi. Haya basi mimi napita.
Haya baba, nashukuru.
Haya, hamna shida. Asante sana.
Haya.
Haya.
Uruguja.
Naam kaka.
Mbona umekaa uelekeleke mchomchom? Na wewe hizi pombe zitakumaliza hizi wewe. Haba za hapa.
Kaka bwana. Bwana hapa kidogo kuna matatizo yametokea. Kusema kweli huku nyuma ametokea mambo. Mambo mengi yametokea. Lakini kwa sababu wewe umerudi imekuwa vizuri sana. Mama Sabina bwana hapa kaondoka na mwanawe.
Wameondoka? Wewe alipofanya safari kutoka hapo wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa ndani nimelala, siku hiyo ndani nimelala nasikia tu kukuru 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 kukuru. Sijajua kitu chochote kinachoendelea. Sasa sijajua kama nilikuwa naota au kweli. Lakini nashangaa kwa mbali nachungulia dirishani, naona watu wanaondoka, wanaishaishia kwa wawili, wanatokomea tokomea tu, hao wanaondoka. Sika sijaelewa wale watu wanaondoka wapi?
Ndio.
Wale watu wametoka humu ndani kwangu au wametoka sehemu nyingine tofauti?
Ndio.
Basi kwa mka asubuhi naita shemeji, shemeji, we Sabina, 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 naona kimya. Ii totolo. Kumbe ndio wameondoka bwana.
Kisa na mkasa, kwa nini watoroke?
Mimi ninachojua kabisa kuna siku alikuwa anaongelea kwamba yule Sabina kumbe sio mwanao.
Umesikia kabisa mwenye masikio masikio wako hii?
Sio mwanao Sabina. Kumbe Sabina yule mtoto wa mzee Toboa. Na naamini hiyo ndo sababu kubwa yule kuondoka. Kaondoka kwa sababu ya kuficha aibu na akajua wewe ukigundua litakuwa balaa.
Unajua haya mambo Kwangu mimi yanazidi kunichanganya kwa sababu yule mtoto mimi nimpata hasara. Unajua wewe? Ndivyo nilivyomlea yule. Anakuja hapa, wewe mtu wangu, si mjangu, si mtu wangu mimi. Wa Makonde ni mtu wangu, maana yake mume wake. Yaani mimi mume wangu ananizingua. Wa Makonde unajua si watu hao.
Ndio, japokuwa sio wote.
Umesikia bwana? Kumbe mimi ngalama mtoto yule mimi mlea kwa njia moja yule ananiogopea mimi mtu wangu mipa mimi mwana haramu na arabu kumjalana yule mwanamke. Yule kumbe mtoto wa Toboto.
Na ndio maana yule mzee alikuwa chezi mbali hapa. Kaka, yule mzee alikuwa chezi mbali hapa.
Haya, ndio unasema leo sasa hivi. Wewe hivi hizi pombe hizi wewe zile kuficha zile mpumbavu wewe. Unapata rushwa unalewa mambo yote unajua haya. Unajua mimi ndio kufumua mimi hapa.
Hapana kaka, mimi utakuwa unanionea tu, na ndio maana wema wangu mimi utakuwa unanipoza mimi mwana bwana, nikwambia ukweli. Mimi mwenzio katika mambo hayo yote yanayotokea tokea hayo, mimi sijui chochote mwenzako kaka. Utakuwa unanionea tu.
Hapa mimi napata picha mbingine kabisa naelewa. Yule ndio maana mimi kanifukuza mimi kwake na batola hiyo nyama yule utakuniua, kumbe kisa na mkasa huyu.
Sasa kumbe nini? Ndio baada ya kutoa roho. Na mtoto sio damu yetu, kumbe mtoto sio damu yetu, kumbe ulikuwa unalea siku zote unahangaika kukurukia ukijua kama mtoto mwanao, kumbe mtoto sio mwanao.
Sasa angesema tu kama mimi bwana wewe, kwani tatizo liko wapi? Sasa sikiliza, hilo somo kwako wewe.
Na wewe ndio ilifunza kwako vile vile.
Kabisa amenikuta mimi kaka, na wewe usiende ujinga.
Sasa nashukuru kaka kukuniambia, lakini mimi nimejifunza kupitia kwako.
Ndio maana yake. Angalia sasa. Uache pombe na punguza uwe makini. Mimi nilikuwa silewi, lakini mpate mwanamke akanitia kamba hivi hivi. Wewe mwanangu, kumbe si mwanangu mimi.
Kumbe kuna baadhi ya wanawake wabaya eh?
Oho. Wewe wasema hiyo wasema kulumuka na pikoja. Wamakodi hao. Kuwa utayaona. Sasa mambo yenyewe ndio haya, kaka yako amenikuta hii haya aibu hii. Unajua mimi mdogo wangu nimehuzunika.
Basi bwana kaka ndio hivyo.
Unakuta wapi? Kaa hapa. Pumbavu.
Ah, vipi?
Salama tu. Nimekuja kuambia kuhusu kesho, mimi si ndo naondoka.
Mama Mogera, kesho wewe safari unaondoka. Lakini sio unatuacha vipi hapa?
Sasa naachaje kivipi jamani?
Kusukula. Au uko hujui kama hapo wewe ukiondoka sisi hapa tunataka tupikiwe. Tutabaki mimi na Mogera, wanaume watupu, tunafanya fanya vipi sasa?
Yaani nyinyi mnajiendekeza kwa hivi nyinyi wanaume wawili mnashindwa kujipikia tu ugali wenu tu, labda wali kidogo tu, watu wawili kujipikia mnashindwa nyinyi. Mpaka imekuwa nikiondoka pia iwe mjadala kwanza tukae tuanze kupanga kujua kula.
Mogera kupika ugali watu wawili sawa, kaanza lini, kajifunza lini? Au mambo ya kutaka kumwa matumbo? Kupika ugali mbichi? Au ndio tunakula hotelini? Wewe mke wangu ulikuwa unajua kabisa kama wewe utaondoka. Kwa nini usifanye maandalizi basi hata kumwacha mtu hapa ambaye si atupikie? Ndio itakuwa mambo ya kula hotelini, unakaa unasema mgongoni, maliza haraka tuoshe vyombo tutaka tufunge. Eh?
Kwa hiyo mimi nimtoe mtu Tanga leo nimpalishe gari kesho tukutana njiani. Akija hapa anakomesha mazingira ni nani?
Hilo swala hilo kuna swala la kupanga hilo. Pale nikwambia sasa mimi inakuwaje kuhusu kula? Wewe hujui kama mimi nahitaji kula huko. Unahitaji kupikwa huko.
Karibu.
Asante.
Pole na marahaba, pole najua.
Shikamoo. Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia mama yake Sabina. Sijui nimemkuta.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Mogera, ni mtoto wa mzee Toboa. Naishi hapo.
Wewe mtoto wa mzee Toboa?
Mimi mtoto wa mzee Toboa.
Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo kwanza. Mzee Toboa yeye huyo unamjua mimi kwa kitongoji hichi cha Ununio.
Mimi ni mtoto wa mzee Toboa.
Bwana we. Huyu mzee kivuruge wa Ununio hii amekuwa kama Mchina. Yaani kila nyumba unavyoona mtoto, ukimwangalia mtoto mdogo tu anafanana na mzee Toboa. Ukiangalia nyumba nyingine mtoto mdogo tu anafanana na mzee Toboa. Kumbe na wewe mtoto wa mzee Toboa, astaghfirullah alazim. Haya, lakini niseme sana kwa sababu nakusemea baba yako bure. Karibu.
Yaani unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa sababu mimi lengo langu la kuja hapa ni kuja kumuulizia mama yake Sabina. Lakini cha ajabu kwamba unashindwa kunipa majibu sahihi kuhusu mama Sabina, unaanza kumzungumzia mzee wangu kwa ubaya.
Kimaadili haijakaa sawa hii. Mimi nimemuulizia Mama Sabina, wewe ulitakiwa kunigea jibu kwamba Mama Sabina hayupo au yupo sehemu fulani, nenda utampata hiyo sehemu.
Unajua mimi naweza kusema nikaonekana kama mbea. Kwanza una moyo, una kolomelo, una kifua.
Kifua mimi ninacho na moyo ninao vile vile.
Tulia sasa hapo hapo. Tulia nikwambie. Kama utakwenda kuyamwaga, utakwenda kwa mwaga mwenyewe. Mimi ukinitaja na kuruka. Hapa bwana Mama Sabina hayupo. Kaondoka yeye na mwanawe. Hivi tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi. Yupo huko Mtwara anaokota korosho huko. Na sababu ya kuondoka hapa kuna kosa kubwa sana kalifanya.
Unajua unazidi kuniweka katika mabano. Yaani nashindwa kukuelewa kiukweli. Kwa sababu yani najiuliza ni kosa gani hilo kubwa ambalo mtu anaweza akalifanya kiasi kwamba akaikimbia nyumba yake mwenyewe na akaondoka.
Tulia. Tulia kama maji ya mtungini. Tulia nikupe dawa. Tulia uaguliwe. Mama Sabina amefanya jambo kubwa sana katika mji huu. Mama Sabina katembea na baba yako Mzee Toboa. Na ndio sababu ya yeye kuondoka hapa kwa aibu. Na kwa taarifa yako, yule Sabina yule ni dada yako.
Unajua yani leo ndo nimeamini kwamba wanga wabaya kusema ukweli. Yaani mimi nilijua baba yangu tu ndo ananipinga katika swala la ndoa yangu. Lakini kumbe kuna hadi majirani ambao hawataki mimi nioe.
Hapo na ndio maana mzee wako alikuwa hataki wewe muoe Sabina. Sababu anajua kabisa wewe yule ni mdogo wako, siji dada yako. Na ndio maana mzee alikuwa hataki nyinyi muoane. Aibu sura yake ataiweka wapi? Wewe umeona wapi? Baba akamuoe mama na mtoto akamuoe dada. Hiyo si aibu? Si laana hiyo? Kaka yangu mimi kakoswa na risasi chupu chupu kwa sababu ya mambo yenu ya kijinga upumbavu.
Mimi naona unazidi kunivuruga. Yaani sipo sawa kabisa kwenye kichwa changu. Na naona nikiendelea kukaa hapa ndo utazidi kunichanganya. Mimi bora niondoke. Yaani kiukweli sitaki kuamini kwenye maneno yako. Hem, ngoja mimi niondoke.
Mimi nakwambiaje wewe kama umechanganyikiwa kama wewe utajua mwenyewe. Afu yule ndo Mogera yule. Ndio, yule ndo Mogera yule. Na nilikuwa namtafuta muda mrefu sana yule. Yule ndo Mogera mwenyewe yule. Aha, watoto ya laana bwana sisi hapa. Hapa nilikuwa na dukuduku. Nilikuwa dukuduku limenikaa hapa. Ningekufa kioro mimi. Ningeondoka na neno langu duniani. Sasa hivi niko mwepesi. Mwepesi kabisa, mambo shwari kabisa. Ha, watakuletea balaa hapa na ndio maana jua linakuwa kali.
Yaani imekuwa kama bahati kukukuta tu mama yangu. Yaani kusema kweli tangu umeondoka moyo wangu umekosa amani kabisa. Na yote inasababishwa kwa sababu sijamuona Sabina. Lakini leo hii nimekukuta, natumaini moyo wangu utapata tulizo. Mama, nilikuwa naomba kama Sabina yupo nimuone tu.
Sabina ndani hayupo. Na hata kama angekuwepo, swala la wewe kumuoa Sabina haliwezekani. Watu mtaani hapo wanasikia wanaongea, Sabina mtoto atoboa. Sasa kama mtoto atoboa, wewe utamuoaje? Utamuoa dada yako? Eh? Sitakuwa ntingilafu. Hilo swala haliwezekani. Na licha ya hiyo, mtwangu alikuja kwa baba yako akatolewa na bastola, chombo kile cha moto. Yaani amenikosa kosa nusura afe. Alafu leo mimi nichukue Sabina aje kwenye familia hiyo? Hivyo kuweza? Eh? Sasa mimi Sabina hayupo. Na swala kusema wewe kumuoa Sabina haliwezekani. Haliwezekani kabisa.
Lakini mama, hii inawezekanaje? Kwa sababu mimi hata mimi haya maneno mimi siamini. Na vile vile inawezekanaje kosa la baba yangu nikaja kuhukumiwa mimi?
Hivi uliona wapi mtu anaanza nyani? Kama makosa ya baba yako na wewe pia una makosa hayo hayo. Lazima utalisi kwa baba yako. Haya, leo mmekaa wawili mmekorofishana. Si utanitoa na bastola? Kama hujanitoa wewe baba yako atanitoa na bastola.
Sasa hii familia sio ya kumpeleka mtoto akaolewe, hakuna. Hapa kilichobaki mwanangu, wewe changanya miguu, nenda ulikotoka. Katafute mwanamke mwingine umuoe, lakini Sabina hakuna.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Unachong'ang'ania Sabina nini? Nimekwambia watu wanasema wewe yule dada yako utamuoa dada yako. Hebu nenda bwana. Kila ninachokwambia mtu elewe Sabina Sabina, lakini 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 ya nini? Pumbafu wewe.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini anipinge da na mipango ya ndoa? Jambo la hili sasa kwa nini?
Hebu niambie basi haraka haraka kwa sababu naona umetoa viti hapa, bado unaniita. Unaambia kwenyewe, unaambia unaanza kutoa. Anaambia.
Kwanza baba, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza, maana kila wakati ninapoongea na wewe wewe unakuwa ni mkali tu kwangu. Kwa hiyo kuna vitu mimi nashindwa kuongea mbele yako.
Sio kweli. Nafasi mimi nakupa, na ndio maana uweka viti nimekaa na kusikiliza pamoja na kukwambia nataka kutoka. Sasa nifanye vipi sasa? Nataka. Haya, sema tena. Hilo lingine kama alipo jipya.
Sawa mzee wangu. Huu mguu unaoona hapa mimi nimetoka kwa mama yake Sabina. Na mambo mazungumzo yangu mimi na mama yake Sabina hayakuwa mazuri kabisa. Kwa sababu mama yake alinifukuza ni kama mbwa. Na isitoshe sio mara yangu ya kwanza kwenda pale. Kila ninayemkuta ananifukuza. Na kibaya zaidi leo nilivyoenda, nilivyomwambia mama yake Sabina nahitaji kumuona Sabina, alinifukuza kisha akaniambia kwamba yani jamii nzima inasema kwamba Sabina mimi ni dada yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la mimi kumuoa Sabina ni sahau kabisa. Na chingine baba, sawa wewe hautaki mimi nimuoe yule binti. Ina maana mzee wangu ndio umeamua kumkimbiza baba yake na bastola ili mradi tu uniharibie. Sasa ina maana gani? Na kama mzee ulikuwa wewe yule mimi ni dada yangu, usingenieleza tu ili mradi nifahamu.
Unajua Mogela, wakati tulilumbana kwanza kwamba umefanya mambo bila mimi kunishirikisha. Kwamba ulikwenda kwa Sabina, ukaniletea taarifa kama utakomoa Sabina. Nikakwambia mambo kama hayo inabidi kumwambia babako mwanzo kabisa, lakini yakaisha yale. Nikakwambia niachie basi hili swala mimi nifuatilie. Baada kuniachia mimi, wewe mwenyewe umeenda kule kufuatilia. Tena imekuwa vizuri kwanza, kwa sababu hayo ambayo mimi nikikwambia labda pengine usingeniamini. Lakini umekwenda wamekwambia kwamba mimi eti Sabina mtoto wangu, kitu ambacho sio kweli. Unaona? Haya, umeambiwa mimi nimemtimua baba Sabina na bastola. Unaona, ambapo sio kweli, wala hajafanyika jambo hilo. Isipokuwa tu mwanangu, wale hawataki binti yao wewe umuoe. Sasa ukiuliza hamtaki kwa nini? Ndio vinatengenezwa vitu vya uongo uongo hivyo. Unaona? Ili na bwana wewe ulizike. Sasa kama wenyewe hawataki mtoto Sabina umuoe, basi tafuta mwanamke mwingine mwanangu. Kwa nini kumng'ang'ania mtu ambaye hawakutaki? Nilivyofikia Sabina mwenyewe hakutaki. Na bwana, wazazi wake hawakutaki, lakini wewe unang'ang'ania. Tafuta mwanamke mwingine. Mimi niko bega kwa bega na wewe mwanangu. Sawa?
Kweli mzee wangu mimi yani hata kama ikitokea kwamba Sabina akawa hayupo afu akabaki wanawake wengine tu duniani, mimi siwezi nikaoa mwanamke mwingine yoyote, kwa sababu Sabina ndo mwanamke wangu wa maisha. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda katika ulimwengu isipokuwa ni Sabina peke yake.
Sasa hiyo akili mbaya. Hiyo akili mbaya kwa sababu kama wanawake wote hakuna, kama wanawake wote hakuna wa kumuoa. Sasa wewe unafanyaje? Unakaa bila kuoa? Alafu mapenzi hayo mapenzi gani? Unampenda mtu ambaye sikupenda? Usio unapenda penda ovyo mwanangu kama nzi. Hata vitu vibovu unavipenda. Kama udari wa kupenda basi hutaki kuoa. Penda vitu vya maana, mpende basi Bwana Mungu wako upate uzima milele. Penda matunda, ujenge mwili, uwe na afya njema. Unampenda Sabina, Sabina hakutaki. Haya, kishaondoka. Wewe mtu ambaye anampenda sangeka karibu na mpenzi wake. Na mapenzi na mtu na mpenzi wake ndo anakaa, wanaliwazana, wanapanga mipango ya ndoa. Bora afadhali sasa wazazi wao wangekuwa hakutaki, Sabina anakutaka, ingekuwa afadhali. Sabina hakutaki, wazazi wao hakutaki. Lawama unakuja kunishushia mimi. Wanatengeneza visa tu, tafuta mwanamke mwingine mwanangu.
Lakini baba, yani unajua mimi nashindwa hata kukuelewa. Yani katika mazungumzo yako yote yani hakuna hata siku moja ambayo uliwahi mimi hata kunisupport. Yaani wewe kila siku mimi ni mtu wa kunitenga na kuniacha peke yake. Sasa maana yake nini sasa mzee wangu?
Unataka kufanya nini? Mimi nitoe amri kwamba Sabina olewa na huyu, si ndivyo?
Wakati ule na babake na mamake hawataki. Nao natusingizia vitu vingine. Wewe unataka mimi unitie mimi katika matatizo kwa sababu mimi nishasingiziwa kwamba nataka kumpigia kisasi. Mimi nikisha kusingizia wengine mwisho wake nitakuja kuambia nimeua mtu.
Basi sawa, ila mimi nikuhakikishie kitu kimoja tu baba yangu. Yaani mimi sisikilizi maneno ya mtu yoyote. Hata wewe baba yangu ikiwa umenikatalia, hata yeye mama yake akiwa amenikatalia, hata familia nzima na ulimwengu mzima ukiwa unanitenga mimi nisimuoe Sabina. Mimi nikuhakikishie kitu hiki kimoja, mimi Sabina nitamuoa.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini anipinge da?
Mogela kaja nyumbani kaka. Kaja kulalamika, anakuja kuniambia baba anaharibu mahusiano yangu mimi na Sabina. Unaona eh? Kibaya zaidi kule wameniambia kwamba eti baba anasema Sabina mimi ni dada yangu.
Mimi namwambia Sabina dada yake au huko anavyoambiwa?
Huko anavyoambiwa nao watu.
Dada, habari hizo sio kweli. Mogela kwanza kakuangaisha bure na watu wale usifuatishe. Sabina sio dada yake yule. Na hilo jinsi wanavyosema Sabina dada yake wananitia katika hatia, wananitia katika matatizo. Yule mwanamke ni mke wa mtu, wakae wakijua. Na mimi nilivyoambiwa naposhutuma kama hizo hapo hizo ndio sio kweli. Na wale hawataki kumuozesha Mogela. Kwa hiyo baada ya kumwambia hawataki, naona ndio wanamtilia vitu ambavyo yani vishindikane. Yule mwanamke na huyu Mogela yani wasioane bila kujua madhara ya mbele yatakuwaje kwangu. Lakini sio kweli.
Kaka unakataa kabisa mambo sio ya kweli.
Sio kweli dada.
Ana mtoto yuko serious kabisa.
Sio kweli. Sasa kama yule ndio mwanangu mimi tangu mchanga yule pale, yani ni mwache tu mpaka sasa hivi, yani ndio aseme mtoto wangu kweli. Anafikia kuolewa ndio aseme mtoto wangu. Kwa nini aseme tangu mdogo?
Basi mimi nikaambia ngoja nikaongee naye. Unasema wewe unakataa mambo, mbona mimi sielewi. Kwa sababu kavurugwa kabisa.
Kwa nini?
Anasema mimi nimevurugwa, naambiwa kule kwamba yule ni dada yangu, haiwezekani. Sasa kwa hiyo baba mimi simuelewi, hata la kufanya shangazi mimi silijui. Nikamwambia basi ngoja nikaongee naye. Ndio nikaja kuhakikisha na wewe unakataa.
Dada, hilo lichunguze. Wala sio kweli kweli.
Basi mimi nitaenda kumuuliza Chandimu.
Kwamba
Chandimu si ndo mama Sabina? Nitaenda kumuuliza nikapate uhakika wa haya mambo maana sielewi.
Basi sawa, nenda kamuuliza, lakini sio kweli. Sio kweli kabisa.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Hodi sana tu.
Karibu shangazi yake Mogela.
Asante, umejichokea. Joto.
Joto?
Mama.
Za huko?
Safi za kwako.
Salama, kwema huko?
Kwema, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante za siku mbili tatu, familia jambo.
Haijambo.
Chandimu, kilichonileta hapa, unamjua mwanangu Mogela yule mtoto wa kakaangu?
Najua.
Unamjua eh? Kaja nyumbani akaniambia, shangazi, mimi nataka kumuoa Sabina. Lakini mwambia baba ananiambia hapana usioe pale, anarusha rusha tu maneno kibao. Haya, naenda kwa mama Sabina kwenyewe nao hawataki kuniwezesha mtoto wao. Lakini mimi ndio nimempenda, lakini inasemekana kama yule Sabina na mimi baba mmoja, na ndio maana baba anarusha rusha maneno na kule wazazi wa Sabina hawataki kwa sababu hiyo. Kwa mimi nikaenda kwa kaka. Nikamuuliza kakaangu, haya kaka, haya maneno yanasemekana ni ya kweli? Kaka akaruka kabisa, akakataa futi 12. Hapana. Sabina sio mimi, sio mtoto wangu. Sipendi tukana wanawake wote hao. Babake yule mkorofi. Niliwahi kumtembelea kwao siku moja akanisemea maneno mabovu mabovu sijui. Kwa hiyo yule mwanamke hamfai, unaona. Kwa hiyo mimi kaka nilivyomuuliza akakataa. Kwa hiyo nimekuja kwako kuuliza, je, kweli Sabina ni mtoto wa kaka?
Hayo mambo tu watu wanavumisha vumisha, lakini jambo hilo sio la ukweli. Umesikia? Jambo hilo sio la ukweli kabisa.
Inasemekana ni ya uongo. Sasa kwa nini unaona mkatalia kumwozesha mwanangu?
Unajua watu wanachoongea wanasemaje, lisemalo lipo kama alipo linakuja. Sasa mimi nafikiria watu wameshavumisha vumisha kusema oh, Sabina na Mogela ni mtu na kaka yake. Sasa nikiwaozesha itakuwaje? Si watu ndio watasema oh, amekaa na dada yake, sijui nini watakuwa wanasema. Alafu licha ya hayo kingine mimi ninachotaka mimi Sabina siolewe na mwanao. Baba yake Mogela alinishikia bunduki basi tola kwao. Hivi kweli kama wewe kabisa mzazi Utampeleka mtoto wako? Maana kama leo baba yake ameshikiwa bunduki basi tola. Je, mtoto wangu mimi akikosea si ndio kabisa? Mitutu itakuwa inagongana huko.
Jamani, mwanangu Mogela amemkosesha raha, yaani hana raha kabisa. Kampenda kweli mwenyewe Sabina.
Hata kimpata mwingine atampenda hivyo hivyo kama alivyompenda Sabina. Sasa nitafanyeje?
Basi sawa, kama imefikia huko mimi sina shida, taenda kuongea naye mwanangu.
Mimi ingekuwa haya mambo tu wanayoongelea ongelea watu yule na yule dada yake, mimi hii ningewaozesha. Lakini haya mtoto haya ya bunduki haya mimi ndio ninayakataa. Sitaki tena, mimi ninaogopa. Ninaogopa bunduki, ninaogopa hatari. Hapa amemkosa kosa tu baba yake. Je, lingempata mimi sasa hivi si nipo kwenye eda. Kwa hiyo mimi ninachositisha kusema hawa wasioane. Kaka yako yule ana matatizo. Kaka yako mkorofi, kaka yako ana hasira ya haraka haraka. Mimi sijakaniulia mwanangu. Yule mtoto sije siku akakosea huko wakampiga bunduki. Mimi naogopa.
Kilichonileta cha ndimu ni hicho. Kama imeshindikana basi nitajaribu kukaa naye nikamuelewesha.
Haya basi. Haya basi, karibu.
Akinielewa nitashukuru Mungu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Mimi naondoka.
Haya.
Lakini ndio una mkeka tena wala kiti jamani, wima wima.
Basi mimi nimeenda Newala kule nimesahau.
Masabina.
Nilikuwa na utefu mkubwa. Nimeusahau.
Ukienda uje nao.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Mzee bwana, samahani kwanza. Mimi nilikuwa nimekuja nyumbani kwako lakini sikuweza kukuta. Na kilichonileta kuna jambo lilitokea.
Samahani kwanza, lazima kwanza tutambuane. Unaona bwana. Mimi wakati unakuja kwangu unajua kabisa kwamba nakwenda kwa mzee Toboa kiasi ambacho unanijua. Sasa na wewe nikufahamu wewe ni nani?
Kwanza kabisa mimi ni shemeji wa mzee Ndimbo, amemwoa dada yangu. Kuna mambo yametokea mzee hapa katikati yameleta shida kidogo. Kwa hiyo nikaona acha nije nikuone ili tuweze kuongea, kama inawezekana kuzungumzika tuzungumze. Inavyosemekana wewe ulikuwa unatembea na dada yangu na hilo swala mwenyewe akawa amelijua mzee Ndimbo. Na hapa ninapokuambia wameshaachana, kila mtu anaishi maisha yake.
Samahani kwanza. Ukweli ngoja nikwambie bwana. Wewe ni mwanamume mwenzangu na mwanzo ulivyokuwa nasema maneno haya naona kwa sababu ni aibu. Kama ni aibu mimi siwezi nikawa nakubali kubali tu haraka haraka. Kwa hiyo mambo yote nilikuwa napinga. Lakini pale hamna hata jambo moja la kupinga. Ukweli mimi niliteleza. Najua tena nimeteleza, nikatembea na dada yako, akapatikana yule mtoto Sabina. Unaona? Nilitaka nimchukue kipindi cha nyuma yule mtoto, lakini ilikuwa sina sheria hivyo kwa sababu yule ni mke wa mtu. Unaona? Kwa maana hiyo basi tangu kipindi hicho mpaka sasa najuta. Najuta kwa nini mambo yale nimeyafanya. Kusema kweli. Na hamna hata jema moja ambalo mimi nilifanya nikaona hili kwamba nimefanya sahihi. Kusema kweli ninajuta. Najuta kwa mambo yote ambayo nimeyafanya. Unaona? Lakini yote hayo ndio nakataa kwa sababu ni jambo la aibu. Kutokana na umri wetu sisi, ilikuwa sisi tuwe kama kioo cha jamii na watoto wadogo wale unaojifunza kupitia sisi. Wao wafanye mabaya hapo sisi tunawakataza. Ikiwa sisi tunafanya mabaya, wao watafanyaje unafikiria? Sana sana watataka kufanya zaidi kutaka kutupiku sisi hayo mabaya ambayo tunafanya. Kusema kweli mimi hilo najuta, nilikuwa naomba nimuombe radhi na bwana Ndimbo, lakini hata sijui naanzia wapi. Haya. Mimi Ndimbo kweli nataka nimpige risasi, kama ningempiga risasi sasa mimi ningekuwa wapi? Au yule Ndimbo baada ya kujua mtoto sawa kwake, yule mama angezulika yule, au pengine angemuua au angemfanya vyote vile, sababu ingekuwa mimi. Lakini na wewe vile vile na bwana jifunze kupitia hii. Watu wanajifunza kwa kuona na kuambiwa. Bahati nzuri wewe umeona na umeambiwa vile vile. Katika ndoa unataka maelewano, kusikilizana, lakini vile vile uaminifu. Uaminifu ukiwa pungufu ndio watu wanakuta kama aliondokia mimi. Sasa Sabina mtoto wangu no bwana ambaye mwenyewe nasema hayupo, Mogela mtoto wangu kweli no bwana vile vile ndo hayupo. Na tulizuia wasioane, sasa wanakaa pamoja na ujauzito juu. Najuta kusema kweli, najuta kabisa. Kwa hiyo ilitokea mimi najuta, lakini wengine nao wajifunze kutokana nalo, na wewe hivyo hivyo.
Lakini mimi yote kwa yote mimi naamini hakuna jambo ambalo halina mwisho. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho.
Binafsi najuta, si ndio anasema watu la haula huja baada ya tukio, na bwana lishafanyika tena ndio inakuja. Kwa hiyo najuta kusema kweli.